Washikadau katika sekta ya uchukuzi wa umma wamehimizwa kuandaa vikao vya uhamasishaji kwa wanachama wao kuhusu usalama pamoja na mahusiano mazuri na wateja ili kuboresha shughuli zao za mapato. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha matatu cha Forward, Paul Thiong'o, amewahimiza madereva wa matatu kufuatia sheria za trafiki na kuepuka matumizi ya dawa za kulevya ambazo zimetambuliwa kama mojawapo ya sababu zinazochangia ajali barabarani. Washiriki walisifu semina hiyo ya uhamasishaji wakisema italeta mabadiliko katika sekta ya matatu.
Unaweza pata kuna abiria mwingine unamwambia lipa na simu mapema, yeye ananyamaza tu, anakuja anashuka, anakupea simu. Saa hiyo gari imesimama mahali haifai. Naona
Masuala barabara imenifunza nikuwe yani abiria nikuwe makini nao sana. Wakati nawashukisha kama abiria ana hiyo 10 muongeze tu.
Mambo ya dawa ya kulevya na pombe zinaharibu sana na zinaleta accident kwa barabara, lakini tunasema ya kwamba kama sisi tumeweka alcoblow na tunajaribu kudhibiti wale watu wamekunywa. Tukipata dereva amekunywa, tunamtoa kwa kazi kwa sababu tunajua ni risk kwa wenye anabeba na wale wengine wanatumia barabara.
Na jambo lingine ni overworking, unakuta amezidisha kufanya kazi, anafanya masaa mengi, kwa hivyo anajikuta kweli amekuta ya kwamba ako na uchofu, na akiwa mchofu unakuta ya kwamba pengine atalala. Kwa hivyo tunawashauri, ukisikia mwili wako umechoka, ni vyema ukaweze kupatia mwenzako